Hapa watoto wako zaidi ya 1700. Sasa kwa kujenga hii shule, maanake tunakwenda kupunguza msongamano wa watoto mashuleni. Maanake ni kwamba ni rais pekee ambaye sisi tulioko huku site ndio tunajua umuhimu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Sisi tulioko huku, kwa sababu tunaona matatizo ambayo yanatatuliwa. Nyinyi wana Msalala ambao mko hapa hapa, si palikuwa zaidi ya eka 10 pako wazi, leo kuna nini? Kwa haya majengo hayaoti tu, ni busara za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ujenzi wa shule, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa barabara. Na hii kazi inafanyika kwenye elimu iko hivi, kwenye maji iko hivi, kwenye afya iko hivi, kilimo pia tuko vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni rais wa viwango, na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.
Katika wilaya yetu kwa idara ya elimu pekee tuna miradi inayoendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali yenye thamani ya Tanzania shilingi bilioni 1,977,100,000. Aidha, miradi hii imegawanyika katika makundi matatu kama ifuatavyo. Mradi wa Boost tulipata shilingi bilioni 1,451,100,000. Mradi kutoka serikali kuu tulipata shilingi milioni 486 na mradi wa GPE LANES 2 tulipata shilingi milioni 40. Changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla ya ujenzi kuanza, shule ilikabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ya kuchelewa kuanza kwa matumizi ya fedha kutokana na fedha kuja nje ya mfumo wa bajeti na pia shule kuwa na changamoto katika mfumo wa PlanRep kwa mwaka wa fedha 2022 na 23. Hata hivyo, changamoto hii imetatuliwa kwa kushirikiana na wataalamu toka ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Ambao jumla ni bilioni 1.451. Kwa hiyo hapa ndio kuna milioni 538. Na mpaka kuanza ujenzi mpaka dakika hii tumetumia hapa siku 20. Kwa hiyo kwa sababu vifaa vyote vipo, mategemeo yetu kuja kufika mwisho wa mwezi tutakuwa katika hali ya kufanya finishing na tutakuwa ndani ya muda sahihi. Kwa hiyo kuna maeneo mengi tu ambayo fedha zingine zimeenda. Kuna shule nyingine inaitwa Ndora hii kwenye kata hii na yenyewe inaendelea katika hali ya namna hii. Kuna sehemu nyingine Mbeya P, kuna milioni 125, kuna Jitegemee 581, Mkombozi. Kuna sehemu ambazo kimsingi wapo tayari wameshapiga rangi kwa maeneo ambayo ni maeneo madogo, ni majengo madogo. Kwa hiyo kwa commitment yangu mimi kama mkurugenzi katika jambo hili kwako mkuu wa mkoa ni kwamba tutakuwa ndani ya muda sahihi ili kuweza kukamilisha ndani ya tarehe 30.
Mara baada ya kupata mradi huu mzuri, tuna uhakika kwamba msongamano wa wanafunzi darasani unakwenda kupungua na walimu watapata ahueni ya kuweza kufundisha kwa urahisi na kuweza kuwafikia wanafunzi wote madarasani. Nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Hassan Suluhu kwa kuliona hili na kwenda kututatulia kero ya wingi wa wanafunzi madarasani ili angalau kila chumba kimoja cha wanafunzi waweze kukaa sio zaidi ya wanafunzi 60. Kwa hili tunasema asante sana, na sisi tupo tayari kuchapa kazi aliyotuagiza tuichape. Ninamwahidi hatutamwangusha kwa ajili ya mustakabali mkubwa wa taifa la vijana wetu wa Tanzania.
Mradi huu kuja hapa kwetu ni furaha kubwa. Furaha yetu kwa sababu shule yetu ya msingi Maendeleo na shule yetu ya msingi Sarara kwa ujumla miundombinu ilikuwa ni hafifu. Kwa mfano shule ya msingi Maendeleo ambayo mimi ni mwenyekiti wake, tuseme hatuna miundombinu kwa sababu tupo kwenye ile miundombinu ya shule mama. Kwa tulitarajia na sisi tungepata ili eneo shule ilipojengwa ndipo kwenye eneo ni eneo la shule ya msingi Maendeleo. Tulitegemea kwamba na sisi tungejengewa majengo, labda tungeanzisha michango na kuanza kujenga madarasa kwa ajili ya kupata shule ya msingi Maendeleo. Lakini bahati nzuri mradi huu wa Boost umeletwa kuja kujenga madarasa hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba tumepunguziwa kwa sehemu kubwa. Lakini kubwa ni kwamba tunachojiuliza kwamba sasa okay, itaitwa shule, tunasikia kwamba mapendekezo itaitwa shule ya msingi Muungano, wengine wanasema shule ya msingi B Mapelele, lakini wakati kimsingi eneo hili ni shule ya msingi Maendeleo.
Kwa hiyo tulifikiri kwa sababu shule ya msingi ilikuwa haina miundombinu ya shule, tulifikiri basi ingekuwa ni nzuri zaidi hii ikakabidhiwa Maendeleo, halafu shule ya msingi Nsalala ikaendelea kukarabatiwa na yale majengo yote tukaiachia ili miundombinu iweze kutosheleza ile shule mama, na huku pia ile shule ya msingi Maendeleo iweze kutosheleza miundombinu yake hii miundombinu mipya.